Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Amma ba'd, inna asdaqal hadithi kitab Allah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan: ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala aidan: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizina fawzan 'azima fid dunya wal akhirah. Fa ya ikhwatul a'izza, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama nami nilivyostahiki kwanza kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama khutubatuna liyawm, khutuba yetu ya leo, tutaendelea na mada ambayo tuliizungumzia katika hutuba zilizopita, yale mambo matatu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amarana biha, ametuamrisha mambo hayo, na tukasema na mambo matatu mengine qad nahana, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hayo Allah ametukataza. Tukazungumzia mambo matatu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Tukasema Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha juu ya jambo la uadilifu, na Allah akatuamrisha jambo la pili la ihsan, na jambo la tatu Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha kutoa, kuwapa wale ambao wana mahitaji katika jamaa zetu wa karibu. Inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Lakini tukasema pia Allah subhanahu wa ta'ala amekataza mambo matatu, wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Allah amekataza alfahsha, mambo machafu, lakini akakataza wal munkar, na mambo yaliyokuwa mabaya, wal baghi, na dhulma. Katika khutba yetu iliyopita tulizungumzia mambo matatu na tukaligusia jambo moja la uadilifu, al-adil. Tukafahamu mal adil, nini uadilifu. Wal yawm nastamiru, na leo tunaendelea katika kuyatizama mambo mawili katika mambo matatu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Jambo la pili lilikuwa wal ihsan, kutendeana wema. Allah ameamrisha watu watendeane wema, na mtu anapotenda wema huitendea wema nafsi yake. In ahsantum ahsantum li anfusikum, ikiwa mtatenda wema basi wema huo itakuwa ni kwa ajili ya manufaa ya nafsi zenu. Wa in asatum falaha, na mkizifanyia ubaya nafsi zenu basi kila mmoja ni juu ya nafsi yake ya lile baya ambalo kalitenda. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tutende yaliyokuwa mema.
ili tupate faida iliyokuwa nzuri hapa duniani na kesho akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutendeane wema baina yetu, tuishi kwa ihsani na ukarimu na mapenzi baina yetu. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuamrisha, kwa kuwa iko siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atatukushanya sote, alafu atulipe, kila mmoja apewe kitabu chake. Kwa hiyo katika kutenda mema, kutendeana wema baina yetu, utatujazia yaliyokuwa mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tukapewe vitabu vyetu kwa upande wa kulia na kuwe na furaha katika nyoyo zetu, na tuishi katika maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiridhia. Tutendeane mema, nasi tutende wema kwa ajili ya nafsi zetu. Tusitende wema labda kwa ajili ya watu watuone, la, tenda wema kwa ajili ya nafsi yako, kwa kuwa mwenye kutenda wema huitendea wema nafsi yake mwenyewe, na mwenye kutenda ubaya basi ubaya huo ni juu ya nafsi yake mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Bani Israil, yauma nad'u kulla unasin biimamihim faman utiya kitabahu biyaminihi faulaika yaqra'una kitabahum wala yudhlamuna fatila waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Yawma nad'u kulla unasin biimamihim, siku ambayo kila umma utaitwa na kiongozi wao, yani kila umma utakushanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila umma utaitiwa kiongozi wa umma huo. Faman utiya kitabahu biyamini, yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, faulaika yaqrauna kitabahum, hao ndio ambao watakuwa wanakisoma kitabu chao, na watapewa kitabu chao kwa mkono wa kulia kwa sababu ya mema waliokuwa wakiyatenda katika ulimwengu huu, kama Allah alivyotuamrisha ya kwamba anatuamrisha tuwe waadilifu wal ihsan, na tutende mema, tutendeane mema baina yetu, ili akatupe vitabu vyetu kwa mkono wa kulia. Faman utiya kitabahu biyamini, yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, faulaika yaqrauna kitabahum, hao ndio ambao watakuwa wanavisoma vitabu vyao. Anafungua mtu kitabu chake, kwa sababu kila mmoja atapewa kitabu chake, aambiwe iqra kitabaka, soma kitabu chako, kafaa binafsika alyawma alayka hasiba, yatosha nafsi yako mwenyewe leo kujihesabia. Kwa hiyo wale ambao watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia, faulaika yaqrauna kitabahum, hawa watakuwa wanavisoma vitabu vyao, wala yudhlamuna fatila, wala hawatadhulumiwa. Hakuna chochote watakachodhulumiwa juu ya yale mema ambayo waliokuwa wameyatenda. Waman kana fi hadhihi ama, na yule ambaye katika ulimwengu huu alijifanya kuwa hataki kuiona haki, alijifanya ni kipofu, fahuwa fil akhirati a'ma, akhira vile vile atakuwa ni kipofu. Imemjia haki na kaiona, lakini akaipuuza, basi na akhira vile vile atakuwa kipofu na ataishi katika maisha yaliyokuwa mabaya, kwa sababu wa adallu sabila, atakuwa amepotea njia. Kwa hiyo wal ihsan, tutendeane mema ili tupate mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wema ndio ambao utamweka mtu pahali salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukitenda mema tunatendea mema nafsi zetu wenyewe, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutapata malipo yaliyokuwa mazuri. Waliotenda mema atapewa vitabu vyao kwa mikono ya kulia na atakuwa anavisoma. Aliyepuuza baada ya kumfikia ukumbusho akautupilia mbalini, basi huyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala vile vile atapuuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika Atatka ayatuna fanasitaha fakadhalika alyawma tunsa waman a'rada an dhikri, yoyote mwenye kupuuza utajo wetu, mawaidha yetu yamemfika halafu akayapuuza, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyo katika ulimwengu huu ataishi maisha yaliyokuwa ya dhiki kabisa. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na atafufuliwa mtu huyo siku ya kiyama atakuwa ni kipofu, haoni. Ndukule Allah aliposema, piga mstari ya kwamba aliyepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto kapewa kitabu chake kwa sababu alipofua duniani. Waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma, aliyekuwa kapofua katika ulimwengu huu na akhira atakuwa kipofu. Lakini waman arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, aliyepuuza utajo wetu katika maisha ya dunia atapata maisha ya ziki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na atafufuliwa mtu huyo siku ya kiyama akiwa haoni. Alalamiki aseme qala rabbi limahshartani a'ma wa qad kuntu basira, ya rabbi, kwa nini umenifufua kipofu wakati duniani nilikuwa nikiona? Aambiwe kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, namna kama hivyo zilikujia aya zetu ukazipuuza. Wakadhalika alyawma tunsa, na leo nasi vile vile tunakusahau, tunakupuuza kwa sababu utajo wetu uliukataa. Allah tuamrisha uadilifu na ihsan, kutendeana wema. Mtendee wema mwenzio, mtendee wema Muislamu mwenzako, ili Allah subhanahu wa ta'ala naye akakulipe mema, kwa kuwa ukitenda wema unaitendea wema nafsi yako. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotutaka. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa kila ambaye kafanyia israfu nafsi yake, kaifanyia fujo nafsi yake, hakufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, atamlipa malipo yaliyokuwa mabaya, kama kumfufua siku ya kiyama akiwa kipofu na kumpuuzia mbalini. Wakadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min biayati rabbih wala adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Wakadhalika, na namna kama hivyo kufufuliwa mtu siku ya kiyama akiwa kipofu haoni, najizi man asrafa, ndo tunavyolipa kwa kila aliyefanyia israfu nafsi yake. Lam yu'min biayati rabbi, na akawa hakuziamini aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu zilimjia dalili lakini akazichukulia huzwa. Na mwenye kuzichukulia aya za Allah subhanahu wa ta'ala huzwa, basi huyo ana adhabun alimun, adhabu ifedheheshayo, kama Allah anavyosema katika suratu Jathia, wa idha alima min ayatina shay'an ittakhadhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Wa idha alima min ayatina, na wanapotambua katika aya zetu, tayari wameshafundishwa mambo wakayajua, ittakhadhaha huzwa, wanachukulia upuuzi. Chochote wanachojifunza wao hawakizingatii wakakifanyia kazi kwa maslahi yao ya hapa duniani na kesho akhera, wao ittakhadhaha huzwa, wanachukulia ni upuuzi. Ulaika lahum adhabun muhin, hao watapata adhabu yenye kufedhehesha. Kwa hiyo tutende wema, mwenye kutenda wema Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa malipo yaliyokuwa mazuri. Thabata hadithu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama rawahu Muslim anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qal, hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi ambayo ameipokea Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema laqad raaitu rajulan, kwa hakika nimemuona mtu yataqallabu fil jannatin, anavinjari katika pepo, yani anazunguka huku na kule, fi shajaratin qat'aha anit tariqi, kutokana na mti tu aliokata kwenye njia. Kanat tuudhi almuslimina, mti huo ulikuwa unawaudhi Waislamu, wanapata tabu wakipita pale kutokana na mti ulioanguka kwenye njia, matawi yakaanguka kwenye njia, mti ule ukawa unawaudhi Waislamu, wanapita kwa shida katika sehemu ile. Akatoka kijana akatenda wema wa kuukata mti ule na akauondoa katika njia, kero na shida ikaondoka kwa watu waliokuwa wakipita pale.
Mtume mtu huyo anasema kamuona katika pepo, ana relaxi, yani anazunguka atakavyo katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na wema aliyoutenda. Tutendeni wema, tukitenda wema tunatendea wema nafsi zetu. Kakata mti tu. Je, wewe kutenda wema wa kumsaidia Muislamu mwenzako? Je, kutenda wema wa kumwelimisha Muislamu mwenzako? Kutenda wema wa kumtoa katika dhalala Muislamu mwenzako ukamleta katika huda, ukamtoa katika ujinga ukamleta katika njia iliyokuwa sawa, utakuwa umefanya wema kiasi gani? Je, kutatua shida ya Muislamu mwenzako, kutatua shida ya ndugu yako, utakuwa umetenda wema kiasi gani? Ikiwa mtu aliyekata mti tu uliokuwepo katika mti ambao kaanat tuudhi almuslimina, mti huo ulikuwa ukiwaudhi Waislamu, ilikuwa ni kero, akaukata kuondoa kero lile, Mtume asema kamuona fil jannati yataqallabu, katika pepo anazunguka namna anavyotaka. Tutendeni wema. Inna Allaha ya'muru bil adl, Allah anatuamrisha uadilifu, wal ihsan, na kutenda wema. Na tunapotenda wema tunatendea wema nafsi zetu sisi wenyewe, kwa manufaa ya nafsi zetu sisi wenyewe. Allah katika aya nyingi anaamrisha watu watende wema, anaamrisha watu tutende wema wa aina mbalimbali, kuwatendea wema hata wazazi wetu. Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na tumemuhusia mwanadamu kuwatendea wazazi wawili wema, awatendee wema. Bimaana ihsan itamsaidia mtu kujiwekea rekodi nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ihsan ni katika kitu kilichokuwa kikubwa mno, kwa sababu wema ni kitu ambacho unatenda wewe kwa ziada pasina kulazimishwa. Unatenda wewe kwa moyo wako ihsan, unatenda wema. Kama kumsaidia mtu hulazimishwi, unatenda wewe mwenyewe binafsi, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala una malipo makubwa mno. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema tena, asema ya kwamba kuambia Waislamu wa kike, ya nisaa almuslimat, enyi wanawake wa Kiislamu, enyi wanawake wa Kiislamu, la tahqiranna jaratun, asipuuze hata kidogo, asizarau jirani wa kike, lijaratiha, kwa jirani mwenzake, labda kumfanyia wema, walau firsi na shati, hata kama kikwato tu kile cha mbuzi, basi kapika basi ule mchuzi kile kijipande kidogo tu, asisahau wema huo wa kumsaidia kitu kile, atakuwa na malipo makubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutende wema. Tunapotenda wema, tunatendea wema nafsi zetu sisi wenyewe. Tufahamu ya kwamba kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutawekewa mezani ya kupimiwa amali zetu. Ndani ya mezani hiyo kutakuwa mema na yaliyokuwa mabaya. Uzito wa mema yako ndio itakuwa nafasi ya kukupeleka wewe katika sehemu iliyokuwa njema. Na ili uweze kuijaza mezani yako hiyo, basi tenda yaliyokuwa mema ili uweze kujiongezea uzito katika mezani yako ya mema. Tenda ihsani kuwasaidia Waislamu wenzio, tenda ihsani kusaidia jamii unaoishi nayo, tenda ihsani kusaidia hata jamaa na watu wako wa karibu. Ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotutaka. Allah tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun la yasma'una hasisaha wa hum fima ishtahat anfusuhum khalidun la yahzunuhumul faza'ul akbar وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا استغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله تعالى وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله الذي أعطى عبده كتاب كالشمس وضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها من تمسك بهما عاش بالنور كالنهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات كالليل إذا يغشاها. والصلاة والسلام على رسولنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيا إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته في مرة الثانية. Enyi ndugu zangu wa kutukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama nami nilivyostahiki kwanza kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya pili tena. Nastamiru fi khutubatuna, tunaendelea katika hutuba yetu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha mambo matatu tushikamane nayo na ametukataza mambo matatu tuachane nayo. Tumeanza kuyaangalia mambo matatu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amarana biha, ametuamrisha mambo hayo. Ikiwa tumetizama la kwanza al-adil, na tumeshatizama la pili wal ihsan, na sasa tunalitizama jambo la tatu wa itai dhil qurba, kutoa kuwasaidia jamaa wa karibu, watu wako wa karibu, jamaa zako, familia zako, kuweza kuwasaidia. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kakupa wasaa labda wa mali, kakupa wasaa labda wa kitu chochote, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha tuwakumbuke jamaa zetu wa karibu. Malasafi shadid, pamoja na masikitiko yaliyopo ya kwamba mtu anaweza Allah subhanahu wa ta'ala akamuinua katika maisha, akampa kipato kilichokuwa kizuri, akampa wasa wa maisha uliokuwa mzuri, na akawa na ndugu zake au jamaa zake wako katika maisha yaliyokuwa magumu, wala asiwakumbuke kabisa. Akakumbuka watu mbali, akashindwa kukumbuka jamaa zake na watu wake wa karibu. Sadaka ya kweli huanzia mtu kwake, huanza jamaa zake na watu wake wa karibu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipoanza da'wa yake alianza na watu wake wa karibu, na hata Qur'ani ilimtaka hivyo mwanzo, wa andhir ashiratakal aqrabin, ewe Muhammadi, onya, walinganie jamaa na ndugu zako na watu wako wa karibu. Hawa anza mwanzo kwanza kuwafikishia neema hii ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama da'wa yake alianza kwa siri na alianza kulingania jamaa na ndugu zake wa karibu. Hawa ndio alioanza kuwapa neema ya kuweza kuutambua Uislamu. Lakini sisi tunapopata neema tunashindwa kukumbuka ya kwamba kwanza tuwaanze jamaa na watu wetu wa karibu kuwasaidia na kuwatatulia matatizo yao, ikiwa sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametupa kipato na ametuinua. Na yoyote mwenye kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala amejiekezea akiba iliyokuwa kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Fatir, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika ya wale ambao wanakisoma kitabu cha Allah, ai al-Quran, hakika wale ambao wanaisoma Qur'ani, wanaidurusu, wanaiheshimu, wanaifanyia kazi, waqamu salah, na wakasimamisha ibada ya swala, wakawa wanaswali kwa wakati, wanadumu na swala tano, wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakatoa katika vile ambavyo sisi tumewaruzuku, sirran, kwa siri, wa alania, na kwa waziwazi. Wakawa mtu pengine anatoa hataki hata ajulikanwe kuwa ametoa, anatoa kwa siri.
Na anataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema yarjuna tijaratan lan tabur, wenye kutoa kwa ajili ya kuwasaidia watu mbalimbali, hususan wakaanza kwa jamaa zao na watu wao wa karibu. Yarjuna tijaratan lan tabur, hao wametarajia biashara isiyoharibika, wamekeana biashara na Allah subhanahu wa ta'ala, biashara ambayo haitoharibika. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala watakikuta kile ambacho wamekiweka. Allah subhanahu wa ta'ala uliza, man dhalladhi, ni nani ambaye yuqridhu Allah qardan hasana, atamkopesha Allah mkopo uliokuwa mwema, yudhaifuhu lahu adhafan kathira, ili Allah amlipe mara mbili zaidi ya hapo ambapo yeye ametoa. Ni mtu ambaye atatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwasaidia ndugu na jamaa zake wa karibu, kama Allah mwenyewe anavyoamrisha, na Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba, na kutoa mkawapa jamaa zenu na ndugu zenu wa karibu, mkawasaidie katika hali zao, nyinyi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni wasaa. Vipi basi baba, una wasaa uliokuwa mzuri, Allah amekupa kipato, lakini una wazazi wako pengine wanaishi vijijini, wanakaa katika mazingira yaliyokuwa mabovu kabisa, nyumba zinavujiwa, jua mvua wao inakuwa ni mtihani, cha kukila kwao ni mtihani, lakini wewe unaishi katika maisha yaliyokuwa mazuri, unaishi na familia yako katika majumba yaliyokuwa mazuri, IC na kupepea ndani ya majumba hayo, lakini wazazi wako waliokuzaa wanaishi sehemu iliyokuwa mbaya. Wa itai dhil qurba, toweni, wasaidieni ndugu zenu na jamaa zenu wa karibu. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuamrisha. Leo mtu yuhasahau kabisa, baada ya Allah kumpa wasaa wa mali, anasahau kuwa ana ndugu zake amezaliwa nao pamoja, anasahau kuwa ana wazazi wake wamemlea, wamemzaa, wamemsomesha, wamemuinua mpaka hapo alipofikia. Basi ni jitihada ya wazazi wake wawili, wamefanya jitihada hiyo, lakini nafika wakati anasahau kuwa kwa kile ambacho kakipata awakumbuke kuwasaidia ndugu zake na jamaa zake wa karibu, anasahau. Wakati Luqman anamlingania mwanawe juu ya kuwatendea wema wazazi, awafanyie ihsani wazazi. Wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Wawasaina al-insana biwalidayhi, na tukamuhusia mwanadamu juu ya jambo la kuwatendea wema wazazi wake wawili. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, wamembeba wazazi wake katika kumlea yeye shida kwa shida, tabu kwa tabu. Wafisaluhu fi amain, na wakamlea na mtoto huyo akanyonyeshwa kwa muda wa miaka 2. Wazazi wake wanamlea mtoto huyo ili awe mkubwa. Allah anasema anishkurli, ili anishukuru mimi, wali walidayya, wali walidaika, na wazazi wako. Umshukuru Allah na wazazi wako walokulea, walokuzaa, wakakukuza mpaka ukafikia katika huo wasa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia. Kwa hiyo wenye kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala wanategemea au wanatarajia malipo ambayo hayatoharibika. Na Allah ameahidi kama watamkopesha mkopo uliokuwa mwema kwa kutoa mali zao kuwasaidia ndugu na jamaa wa karibu, Allah atawalipa mara mbili zaidi ya kile ambacho wao wamekitoa. Liuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli, ili Allah liuwaffiyahum ujurahum, awalipe wao malipo yao, wayazidahum min fadli, na awazidishie utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ghafurun shakur, hakika Allah ni mwenye kusamehe tena ni mwenye kushukuru. Tujitahidini kusimama na uadilifu, al-adil. Tujitahidini kuwa na ihsan wal ihsan. Tujitahidini kutoa kuwapa ndugu na jamaa wa karibu, wa itai dhil qurba, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuamrisha. Tushikamaneni na hayo mambo matatu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha, ambalo la kwanza ni al-adil, uadilifu.
La pili, wal ihsan, kutendeana wema. Na la tatu, wa itai dhil qurba, kuwapa jamaa wa karibu, kuwasaidia kwa chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Tutakuja kutizama mambo matatu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza, ambayo wananha anil fahshai wal munkar wal baghi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi tuweze kushikamana.